Wakati ni wakati wa kubusu. Tafuta na Simon after some time. Itakuwaje? Drama ama ni mtakaa chini muongee mlee mtoto?
Hapo kwa sasa sina jibu hapo.
So tell us something about mtoto. Fanyaje kuhusu mtoto?
Mtoto as long as gari imekuja na Queen hapa amenipatia advice venye nitafanya kazi na hiyo gari. Najua mtoto wangu ataishi maisha poa. Juu mtoto mmoja hawezi kwa saa hizi nishinda kulea. Yeah.
Na mimi nikikwambia unipewe mtoto. Ah, mimi sina ubaya, nataka tu
Utakuwa poa, ndakuhold kama bibi yangu, unipe familia na nakupenda sana.
Harusi. Ah. Oh, beautiful. Yeah. Flowers. Flowers, flowers.
I want problems. Mjui bibi yangu ni hatari sana. Bibi yangu ni hatari.
Hey!
Simuliona.
Bibi yako ni hatari.
Sipendangi kumpiga.
Jackie Chan, Ching Chong Chong.
Sipendangi.
Mimi ni hatari jaga nampiga ama mimi
Ni hatari gani?
Mimi mnaonanga naekanga sura ya kazi kwa nini?
Sura ya kazi nasikia, lakini anakupiga.
Lakini ngoja kwanza.
Sura ya kazi.
Sawa, hebu tuendelee.
Hebu imagine ile sura naekanga alafu niingie kwa nyumba. Sasa ni
Wewe, so wewe ulikuwa unang'aria brother yako, kumbe unang'ariwa pia nyumbani.
Nile nakuwa nimempea heshima, sijampiga. Tangu tupatane naye nishe kupiga.
Lakini tukijaribu sasa tuseme one on one, mkipigana, unaweza mgonga?
Naweza hizi ni shida nguvu lakini nakuwa nimempea Kama wife yangu,
Ile tu respect ya kama wife yako.
It's a girl queen. If you are new here, make sure you subscribe. For the returning subscriber, welcome and welcome back. Feel at home. And guys, place niko kuna kelele but hatuna otherwise, lazima to settle hii kesi. And remember, sisi kama Honest Show, we don't only return the lost and found item, we also want to reunite the souls, the hearts and bringing the family together. So niko na hawa watu. Yes, tumepata gari ya nani ya Shanty, but kuna vitu tunafaa tuendelee nazo, si ndio? So tumekuja Gentrix ni Gentrix. At least leo nimejua jina yako vizuri. Gentrix amekuja cause at first niliwaambia Simon hapatikani. Gentrix amenicall akaniambia kwani Simon ako wapi juu amuoni tukiwa na yeye. Nikamwambia mimi sijui mahali yako but unaweza kuja. Akaniambia atakuja, kuna vitu anataka tuongee. Yeah, nilikuwa nimemwambia HK atakuwa kwa hii video yetu but ametoka kidogo, kuna mtu ameendea cause huyo mtu ajui mahali hapa tuko, hajai kuja hapa. So na HK juu amejua place tulikuwa, nimemwambia ende amchukue huko nje. So nataka mjiintroduce from jina moja moja tukiwa tume
Oh, ni Eugine.
Ni Gentrix.
Gentrix.
Ray. Ray. Shanty.
And
Yeah. Na nikisema Gentrix akue, kuna reason iko behind yeye kukua hapa. Yeye mwenyewe atawaambia reason yake kukua hapa. Si ndio?
Agenda kukula mali na Saimo.
Okay, najua tumekuwa tukireach out kwa Saimo amekosekana.
Kwenda na kulienda aje?
Atuambie kwenye Saimo alienda.
Hadi Saimo mimi najaribu kumreach out hapatikani. Na mimi hata sikuwa ati nimekuwa wife yake. Tulikuwa tumepanga deal ili mali irudi. Na ilikuwa nikuwe na share yangu like 50,000.
Yeshe ulikuwa umempea?
So si tulikuwa tumepanga deal, akasema atanipea like an agreement, tulikuwa na an agreement na yeye.
Yeah, ile time ulikuwa hapo tulibaki mimi, Simon na Gentrix na tuliongea. Simon akaniambia huyu si bibi yake. Wako hapo, kuna deal wameplan. And ni kama hadi mimi alini promise amenitoka, wewe sema umenitoka. Lakini ni sawa, lakini mimi am okay. As long as nimekusaidia.
Ulikuwa unataka aje sasa?
Nilikuwa nataka kama mnaweza access Saimo kwa simu zenu aniletee tu hizo do.
Pia sisi achukue simu
Kwa saa hii brother yangu saa hii hayuko.
So itakuwa aje?
Sasa wewe unaweza kubali kufanya aje kazi hata bila down payment?
Wewe hata wewe kwanza wewe ni fala.
Sasa si ni tuliagree, tukakuwa na agreement mali zote zikirudi, jua zikuwa zimerudi zote, zikirudi zote atanipea hiyo 50,000.
Sasa wewe itabidi tu alikutoa wapi? Ulisema alikutoa wapi?
Naona mi hata sihitajiki hapa, so I just love to go. Naomba kwenda, so mi na salute fans wako kwa kusaidia sizi yangu. Thank you so much. So tuonane in future.
Sawa basi. Okay, bye. Okay, ana
Hivyo tu ndo venye ilikuwa. Mi tulipatana tukapanga deal, mi hufanya hizi deal mostly, so alijua nitafanya na ita work out, so venye ni yeye amenitoka hivyo.
Sasa just
Sasa ulikuwa unataka kulipwa sasa.
Nilikuwa nataka kulipa kama Yeah, si nilitaka kulipwa.
Ulikuwa unataka kulipwa sasa. Sasa unaona pale alikutoa.
Akapata vitu.
Juu hata kama amepata hajapata kila kitu. So una expect akulipa aje?
The little yenye amepata basi hata anikatie tu kidogo katikati, then
Sasa unaona kwa hiyo kidogo sasa.
Sasa ameenda mashimoni.
Simon sasa yuko.
Hapo utanisaidiaje? Juu mimi nilikuwa nimekushow.
Okay, ni sawa basi. Najua nimemcall nikamwambia mimi siwezi weza kuongea na yeye kwa simu, akuje hapa tuongee cause viewers wangu waliona tukiongea akiniambia yeye si bibi yake. So for that long me also nilikuwa najuanga si bibi yake. Na akasema atampatia share. So share ndo nashangaa kutaenda aje hapatikani. Pia mimi simpati, imebidi tu nipatiane vitu zingine kwa bibi yake.
In short, Queen, Mali isharudi kwa bibi yake.
So mimi hawezi toa kakitu
Mimi time walipangana na Simon sijui whatever, sijui ni deal whatever, mimi sikujua.
Wewe nilikwambia utaachwa.
Mimi sikuwa. So it is none of my business.
Sasa nitaachwa na si kuwa bibi yake.
Queen, in fact sitaki kuingilia hii maneno kabisa.
Mbona ukusema ile time?
Sasa ningesema aje tungepata mali kama ningesema mimi si kwa bibi yake.
Mbona ukusema? Mbona ukusema? Unaona sasa amepata ameenda amekuacha. Na unaona unateseka sasa.
Nimemcall hareach out.
Na huko unajua mahali alikuwa anaishi?
Sikuwa najua, ni venye tulipatana tukaagree huko penye alikuwa ameweka vitu zake zingine.
Naonekani huko.
Haonekani hadi hata.
Sasa tutasaidia aje sasa?
Yeah, dry tu hivyo, dry. Akubali tu amedry.
Kama venye tu wewe umedry.
Ah, mimi sija dry, mimi nimebaki na vitu zangu zingine.
Karibu HK.
Mimi naishi vizuri.
Ah.
Mimi nimebaki na mali yangu nyingine zenye
Poa.
Karibu sana.
HK amefika na heshima zake.
Sasa
I'm here.
You're here. Welcome.
Mimi ni mchokozi, nimeona mtu ako na mic. Hello.
Yes.
Mambo?
Poa sana.
Yes.
Hi.
You're good. Unasemaje?
Niko fiti.
Uko fine?
Niko fiti sana.
Na wewe uko fine?
Niko poa.
Very good. Guys, mimi nimefika hata sitaki kujua walikuwa wanaongea nini. Hiyo ni mambo yao, lakini mlikuwa mnasema nini?
Okay, kuna hii issue.
Ni issue ya huyu Simon, tulikuwa tumeagree atanilipa. Na so Simreach out hapatikani palipopote.
aya. Simon amekutoka.
Amenitoka wallahi.
Namwambia tu akubali amedry, akubali tu.
Simon ni baba yao.
Nisaidia wallahi.
You mean? Wow.
Mimi hakuna venye naweza toka ndio hiyo kazi yote.
Akubali tu amedry, si
Mimi nimeng'ang'ana nikafanya hizo vitu zote.
Unajua tunafanya nataka nini Queen?
Hakuna kitu.
Amekuwa akinitusi.
Fanya hivi.
Si mimi ndo nimesaidia mali yako ikarudi. Kama singekuwa kusaidia.
Unasaidia Simon si mimi.
Sasa si mali ni ya Simon na wewe na bibi yake ni nini?
I feel your pain by the sasa nakucheka. To be honest, I feel your pain.
So HK hapo mtanisaidia. Je, wallahi mimi tulikuwa tumeagree nikubali nini? Nikubali nini?
Umedry.
Yaani huyu Simon wewe Queen, ulitoa huyu Simon wapi?
Sema alinipigia simu akaniambia nataka usaidizi yetu.
Mara ni kama amestage kwenda airport. Mara ni kama ukweli alikuwa majuu. Alafu tunaona kweli ako na mali.
Amenizungusha ya ukweli.
Anavaa venye anataka.
Ya ukweli amenizungusha, alikujanga akaniambia to make deal.
Mtanisaidia venye nitapata hizo do. Wallahi sina kitu yoyote. Nimeinvest kwa hiyo kitu.
Naomba kitu moja. Queen, kaa mswap position, kuja kaa hapa. Nataka hiyo sauti uchukue vizuri hapo. Kaa hapo. Kuja hapa. Kuja kwa hii seat. Wow. Sasa hebu kidogo. Naomba sana utupigie rewind. Pull up DJ. What is wrong?
Mimi ni venye Saima ameenda na pesa zangu. Tulikuwa tumeagree kwa
Ngoja kwanza. Pesa zako.
Yeah, tulikuwa na agreement niki work out mali irudi atanipea 50,000.
Ulimpea? Yeah.
So na ameenda hivyo nikimreach out hapatikani. Sijui nitampata wapi.
Sasa unataka aje?
Venye naweza pata hizo 50K.
Ushinde tu poa. Ushinde tu poa. Sasa brother yangu hayuko. Ushinde poa.
Guys, unajua shida ni kwamba nimefika na akaomba nimsaidie. Lakini sasa mimi nitakusaidia aje?
Nisaidia kama unaweza mreach out hata
Sasa HK yakuwa.
Unajua hii story ni Queen amekuwa akihandle.
Hakuna wewe tulikuambia, si tulikuambia mimi si wife yake.
Mimi nimekuja kwa sababu alinirequest.
Like
Lakini okay, nisikize.
Mimi si kwa wife yake for real.
Na nasikatai kwanga wife wako. Lakini pia mimi namkona simpati.
By the way, before tuendelee.
Venye umedress unadhani kila mtu amedry. Ni nini wewe huko? Ni nini shida yako?
Before tuendelee, naomba kusema kitu. Wewe unajua kwamba huyu si bibi ya Simon wa ukweli?
Mimi najua ni bibi yake. Sasa alisema ni third wife. Sasa introduce that
bibi yake.
For your information, let me tell you something. She is here because of Simon. Mimi naweza mfeel kidogo kwa sababu si wife yake by the way. Nyinyi hamkuwa mnajua.
Mimi nilikuwa nafuatilia story ya Simon. Simon was smart. Alikuwa anajua kupanga watu. Simon alileta Gentrix.
Gentry.
Simon alileta Gentrix kwa sababu alikuwa anataka nyinyi wawili mfeel hata yeye anaweza kuwa na mtu mwingine. Apart from nyinyi kufeel, amtumie yeye, nyinyi mkasirike muende. Unaona? Wewe ukasirika haswa wewe, ukasirike umwache. Akipata mali yake huko, si wewe utakasirika juu ako na mwanamke mwingine, but sio reality. Then yeye afanye nini?
Aende.
Achomoke. Deal ilikuwa hiyo siku nikiwatch hiyo video wakiongea na Queen alisema ati wako na agreement, kuna pesa atadungwa 50K. Too bad Simon is missing, he is not his wife.
50K is gone. Okay, mimi hata sitaki kujua hata kama kuwa wife whatever. Mmoja tunanishangaza na ananiambia eti mimi venye wamenipatia hiyo sasa HK mimi naanza aje kumpea pesa na time walikuwa wanapanga deal mimi sikuwa.
Like we Shanti, hiyo mali umepata. So nipe tu hata the little. Nusu ya hiyo 50K by the nusu tu, sitaki the whole agreement ya
So it is none of my business.
But mali ni wewe uko na mali.
We try tu pole pole. Try tu pole pole.
It is none of my hakuna, ona acha nikwambie mimi hakuna pesa nitakupatia.
Try. We kubali.
Wewe tafutana na mtu wako mlipangana deal hiyo ni yenyu.
Ni sawa, acha nitatafutana na Simon.
Sitaki kuingilia.
In case nimpate, si tutasonga mbele na kazi.
Sitaki. Today I'm in a mood, good mood.
Lakini mimi nitakusaidia.
Okay. Kabla uende, labda nitakwambia kitu moja. Mimi mtu akinitaja nitapatikana. Amesema nikusaidie. Mtanipea namba ya Simon, alafu mwingine mniachie. Si ni sawa?
Ni sawa, mimi nitamreach out mwenyewe hata kama nikumpeleka kwa askari nitampata tu.
Nikimpata
We try tu.
wow. Na hivyo ndio ameenda kabisa, hata angalii nyuma.
Shanti utampeka kitu kadogo.
Shanti sio.
Shanti amkatie kidogo.
Mimi after kuntusi amenitusi. Hiyo maneno sasa kuingilia tu damu ina good mood. Nimepata gari yangu so.
So HK, kuna hii kesi ingine ya hao wawili. Mambo ni ngumu, mambo ni mingi. Kuna hii kesi ya hao wawili tena.
Hii kesi yao hata hainihusu.
Najua juu si aliniita, that's why nimekuja na yeye.
Hii kesi yao mimi hata hainihusu. Si mimi niruhusu tu mimi niende.
Wewe unataka kwenda kushughulikia madawa zako.
Acha niende nishughulikie makazi zangu huko hivyo. Acha tu niende.
Na lawyer?
Na lawyer alienda wapi?
Lawyer alienda wapi?
But then niliacha kusema uko na lawyer au hakuna kitu kitachukuliwa.
Na mchawi.
Mchawi.
Utakuwa ni umeficha Simon.
What? By the way, are you sure?
Itakuwa ni yeye
By the Ray,
Sasa wewe naficha nimpeleke
ameficha.
ngoja.
wapi?
Ray, tuongee ukweli. Haujui mali Simon yuko?
Ah, sijui.
Unakumbuka HK? Wacha Ray nisiku expose. Wewe unajua mahali HK.
Mbona
Nikwambie hivyo, unajua mahali yako.
Sijui penye yako aki. Sijui kabisa.
Mbona mali imerudi na akapotea? Uko sure si wewe umemweka sehemu?
Hapana, sijamweka mahali.
Let us not judge. If it is true, we will know.
Tutajua tu. Daktari ni yeye, daktari ndio kusema.
Si ndio? Nimeona umetaka kwenda. Safe, safe going.
Acha niende.
Sasa Queen si shift.
Shinda bro, shinda.
Haya, chukueni position hapa. Kuna kitu kubwa inakuja mbele yetu, we want to handle this. Nilikuja na mgeni wangu na mimi ndio nikaanza kuongea, sikusema chochote, lakini uzuri mahali penye alikaa ni mahali inafaa. How are you, young lady?
I'm fine.
You are very fine.
Yeah.
Very, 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 very fine.
I'm fine.
Very fine. Do you know this person?
Yeah.
Anaitwa nani?
Queen.
Queen. Unajua huyu jamaa? Anaitwa nani?
Si jamaa bwana yake, bwana yake.
My husband, Yujo.
Oh, wow. Ame acknowledge.
Nini tuna solve hapa?
So guys, tushamaliza hii kesi.
Shamaliza.
Hatujamaliza bado. Si ni wangu hata kama tumekosana, si alikuwa bwana yangu, si ni baba wa mtoto wangu.
Una ameenda vibaya. Una ameenda vibaya. Una ameenda vibaya.
Si ni baba wa mtoto wangu.
Mimi ndio. Okay. Na mtoto ako wapi by the way?
Nimemwachanisha mahali.
Aye.
Umemwachanisha.
Eh. Niliambia mtu anishikie tu kidogo.
Unajua nimempata akiwa amesimama, nikamuuliza nikajifanya kwanza si yeye nimeendea.
Nilisema sitakaa sana.
Juu mimi nilikuwa namjua wakati uniambia nilijua ni yeye, yeye anijui. So nikasema acha nimkatie. Mbia sasa unakaa fiti. Unajua nijibu nini? I have a husband.
Eh, unakwambia
Yaani kukaa fiti na kukuwa na husband.
Kazi yako ni kunini? Unasikia kuna mtu anakujali huku nje.
Unajua
ndio maana na appreciate. Unaona ndio.
Mumwambie ukweli.
alinijibu ni I have a husband. Nikamwambia mimi hata sina ubaya.
Unapenda mtu lakini wewe bado ana hiyo asante.
By the way, sikuwa na ubaya for your information.
Kumbe unakuwa unanipenda hivi na sijui.
Eugine,
Na yeye kazi ni kunini
No.
Eugine, mimi uliniambia nikusaidie.
huko nje.
Yeah,
Tayari usaidizi wa kwanza nishakupatia by the way.
pata.
Umeona kitu nimekuambia? It will tell you something about your wife.
Yeah.
Ni wewe tu ukuwe a respectful man. Sawa?
Yeah.
Wife yako nilimwambia you look smart, akaniambia she has a husband. So which means I should not continue. Tuweke hiyo kwanza kando.
Si mnaweza nipea dakika moja niongee na yeye.
1 minute given, granted.
One minute tu niongee na yeye.
Mwekee hiyo mic. We are the spectators.
Najua nimekukosea sana. Najua nimekukosea. Hiyo yote nilifanya kwa sababu sikuwa na ile time na wewe.
Uko na time na mimi kivipi?
Kuna ile time yenye sikuwa, yani sikuwa karibu na wewe in short. Ndio ulikuwa, unajua wewe ni mtu wa kazi. So mi kenye tu naomba tu hii makosa itajirudia.
Si hata wewe ulikuwa mtu wa kazi.
Nimemiss kitu mingi sana kutoka kwako. Si unajua this day lala hadi home.
Ninajua.
Juu sipendangi kukasirika. Si unajua tu hivi.
I know.
I hope kila kitu itakuwa sawa. Umenisamea?
Kukusamea nimekusamea.
Na kila kitu itakuwa sawa.
But hope utabadilika.
Kila kitu itakuwa sawa nyumbani.
Kama utabadilika haina shida, mambo itakuwa tu sawa.
Nitabadilika, si unaona vile nimehangaika.
Na wewe ujue mimi huwa nakupenda, si ati sikupendangi, nakupenda tena sana. Ni ile tu wewe na hii mchezo yako mingi mingi. Tena unaenda kwa bibi ya brother yako, ungeniambia tu kitu unataka. Ni nini huwa una miss kwangu mimi? Kama kuna kitu mbaya huwa nakufanyia nibadilishe maybe. Hapo maneno ingekuwa sawa, lakini uende tunatafuta mtu mwingine na saa hiyo niko hapa juu yako.
Kuna kitu nimesikia na kunyang'anya mic yangu. Toa mic yako. Yujo. Huwa unapewa
Na kunipea na ananipeanga.
vizuri.
Nile tunakwanga
Sema ukweli.
Vizuri ama vibaya? Wacha nikuje hapa. Unapeangwa vizuri.
Sema ukweli. Alafu ndio aseme tu ukweli ni nini kinafanya aende nje kama kwa nampea vizuri. Sema ukweli.
Kunipea na anajua kunipea mzuri sana, lakini
mpaka hata juu ya gorofa.
Kunipea na anajua kunipea.
Na sasa shida ilikuwa wapi?
Mumuulize shida ilikuwa wapi shwari na kila kitu.
Angalia venye wife yako anaongea. She's very plain.
Ndio maana nanyenyekea. Nanyenyekea.
Now I have a question for you.
Na ukirudia.
Siwezi rudia, tunajua tu siwezi rudia.
Nina swali.
Obvious tu ukirudia akiwaleta kwenu mimi sitakubaliana na nyinyi tena.
Hata mimi nitakushauri akikuleta, by the way ukinitafuta next time sitapatikana. Unajua tumejuana leo lakini bado nikapiga hatua.
Akirudia alafu atuwalete kwenu. Siwezi kubali.
Queen, we've been here for around 3 hours.
Siwezi rudia, siwezi rudia.
Tukingoja wife yako. Kumaanisha we opted kukusaidia. Now I have a question for you. Hizo siku hujakuwa nyumbani ulikuwa wapi?
Kuna lala wapi?
Hapo naye aseme ukweli.
Unajua Kenya mjui, bibi yangu ni hatari sana. Bibi yangu ni hatari.
Hey!
Simuliona.
Unapigwa?
Bibi yako ni hatari.
Sipendangi kumpiga.
Saidia tu.
Jackie Chan, Ching Chong Chong.
Sipendangi kumpiga. Sipendangi kumpiga.
Mimi ni hatari njia gani? Nampiga ama mimi ni
Ni hatari gani?
Mimi mnaonanga naekanga sura ya kazi kwa nini?
Sura ya kazi nasikia, lakini anakupiga.
Lakini ngoja kwanza.
Sura ya kazi.
Sawa, hebu tuendelee.
Hebu imagine ile sura naekanga alafu niingie kwa nyumba. Sasa ni
Wewe, so wewe ulikuwa unang'aria brother yako, kumbe unang'ariwa pia nyumbani.
Nile nakuwa nimempea heshima, sijampiga. Tangu tupatane naye nishe kupiga.
Lakini tukijaribu sasa tuseme one on one, mkipigana, unaweza mgonga?
Sijampiga. Naweza hizi ni shida nguvu, lakini nakuwa nimempea
Ile tu respect ya kama wife yako.
Lakini si alikuwa anakushainia.
Kama wife yangu, sitaki
Alikuwa anakushainia huko juu.
Sasa, What is your name by the way? Unaitwa nani? Jina yako exactly, jina yako.
Linda.
Linda. Linda. Eugine, kulingana na nimemuelewa, anakupenda pia.
I know.
Lakini wewe unakuwa mkali sana. Saa zingine ni kama unataka kumuonesha war, but yeye that respect of I cannot beat a woman ndio inafanya asikuwe na vurugu.
Mimi sikuangi mkali. Mimi sikwangi mkali by the way. Hiyo ukalia naongelea hiyo ni yake huko, lakini obvious tu.
But ndio wewe ni ukali gani hiyo? Ongea.
Ako na kaukali na
I'm a man, bro. Ongea.
Namjua, si mimi nakaga naye kwa nyumba. Hezi onyesha hapa nje. Hapa tu Ataniguza guza, lakini huko nyumba ni kubaya.
nyumba.
Huko nyumba ni kubaya.
Hey, hey. Anakuguza guza tu lakini.
Kuguza guza tujakataa, unaweza guza, lakini si ati alale nje. Si mtu anaenda anatuliza mind yake na anarudi.
So
Obvious tu singekasirika siku mzima ama singemguzaguza hiyo siku mzima. Hiyo kuguzaguza anaongelea hapa.
Sasa next time usimguze kwa sababu anakuheshimu, si hata anakuogopa. Na wewe mbona unapiga mwanaume?
Ah, mimi simpigi, anadanganya. Ile tu hasira.
So, Yujo.
Unajua sasa nilishikwa tu na hasira, aende kwanza kukatia Shanty. Hiyo kitu iliniuma sana by the way.
Shanty, nataka tu fix maneno hapa leo. Unafikiria tuko mbali na wewe? We are here. Hey, mimi I'm very flexible. Shanty, tuko kwako.
Yes.
Your friend Linda. She's your friend. Kulingana vile nilifuatilia mambo yenu, watu mlikuwa mmeolewa boma moja.
Tena tulikuwa marafiki. Before tuelewe Marafiki.
Wewe weka mic huko. Weka mic isikike vizuri.
Tulikuwa tunapendana sana. Yeah.
So, Shanty.
Yes.
Mvua ilianza kunyesha wapi? Wakati uliona mawe inakuja hailstones, mbona hukumwambia hata yeye anue nguo zake?
Nile niliona nikimwambia nilifeel like nitaharibu ndoa yao. Alafu na maybe angeniuliza evidence iko wapi na huyu maybe aniruke, sasa ibaki na mimi ndo maybe nataka bwanake. Sasa nikaamua tu kunyamazia.
To some point nakubaliana na wewe. Do you know why nakubaliana naye? Wakati nilikuwa naangalia story yenu, wakati uliitwa ukaambiwa alikuwa na affair na ulikataa. Instead of kumuuliza ukawataka huyu. So okay, so that's why huku ni
Nilijua hata niamini. Yeah.
But ninyi ulisema mkuwahi safisha vyombo.
Hatukuwahi safisha vyombo. Wallahi mbele ya Mungu siwezi danganya.
Kila mtu na kitu yake wewe.
Ni ukweli.
Kila mtu na kitu yake. Umelinda kitu yako vizuri.
Yeah, though Shanty alinifanyia hivyo lakini bado ni best yangu. Mimi nampenda tu.
But hawakufanya kitu mbaya.
Hata kama hawakufanya kitu mbaya hiyo iko sawa, lakini kama walifanya kitu mbaya na wanaficha, sasa hapo nitakuwa mbaya.
Hakuna hata tu wapigie daktari saizi wamuulize ama sijui kama Queen alikuja juu Queen alisema atapigia daktari.
Sijampea game.
Haukumwahi uitia friendly match?
Utajua aje?
Si utajua tukishafika huko.
Wewe.
Kwani anaweza ona?
Si anajuanga, si anajuanga.
Wewe hata wewe.
So mimi nafikiri basi tumemaliza kama ni hivyo.
Umemsamehea?
Nimemsamehea. Sina maneno na yeye.
Shanty, do you take back Linda as your best friend? Shemeji ama mnaita nini nini? Ni shemeji. Your shemeji? Your in-law. Do you take her back? Do you take her back? Mrudi usieni ya kawaida, msikuwe na 1 2 3 hapa na pale.
Yeah, mi namchukua. I take her back. Though hata kama sitarudi kwa hiyo boma, but I still love. She's my friend hata before
Na kwa mfano hapo kwa kurudi kwa boma, assuming utatafuta na Simon after some time, itakuwaje? Drama ama ni mtakaa chini muongee mlee mtoto?
Hapo kwa sahii sina jibu hapo.
So tell us something about mtoto. Fanyaje kuhusu mtoto?
Mtoto as long as gari imekuja na Queen hapa amenipatia advice venye nitafanya kazi na hiyo gari. Najua mtoto wangu ataishi maisha poa. Juu mtoto mmoja hawezi kosa, hizi ni shinda kulea. Yeah.
Na mimi nikikwambia unipewe mtoto. Ah, mimi sina ubaya, nataka tu kukusaidia kumlea.
Sasa kumsaidia maybe tu tuseme maybe amefika time ya shule, maybe umejitokeza kumsponsor upande wa school fees, haina shida.
Okay.
But si tukuishi naye.
Sawa, mimi mali nitaweza, kama nitaweza nitakusaidia pia kidogo. But najua ukiwa na hiyo gari ni nzuri. Mimi nimeitest na iko sawa. By the way, ako na gari. Amerudishiwa gari. So muangalie vizuri na nitawabeba mkitoka hapo.
Congratulations.
Na by the way kuna kitu kingine tena nilikuwa nataka kusema. Huyu alikuwa amerequest, sio gari unajua mimi sijui kudrive. Yeye anajua kudrive.
Yeah.
So alikuwa amerequest kama naweza mpea job. Na mimi nikamwambia siwezi mpea jibu tena ikuje ati nilisaidia bwana huyu kama wewe hujui ifike tena mara oh sijui mna.
Very nice.
So nilitaka wewe pia ukuwe part of this. Kama nikumpea kazi at least tutakaa chini watatu tuongee tuone kama kweli tutakubaliana kuwa na fanya hiyo kama Uber.
Anafanya kazi.
Yeah.
Yeah.
Yeah. So hiyo tutaongelea kando.
Sawa sawa.
So guys, so mnatualika sherehe ama hapana?
Lazima hiyo gari lazima niifanyie maombi. Lazima tupige sherehe ndio iende kwa barabara.
Lakini daktari amesema iko sawa.
Nasema iko sawa.
Once doc ameconfirm.
Lakini lazima celebrate, lazima Queen akue, lazima ni waite.
Tunaenda.
Lazima sherehe.
Watu wangu tunaenda.
Amesema Queen peke yake na mimi ndio nilileta.
Utakosa aje?
Oh, yes, I will be there.
MC.
Na mimi tumerudisha uhusiano
Alafu Linda.
Na Linda.
Mtakosa aje na nyinyi wote ni family members.
So you invite all of us. Guys, we are invited to Her Excellency Shanty for a celebration of her car. Vroom vroom, driven on the road to carry us. From here, I'll be driving everyone.
Bila kusahau.
Yes.
Nashukuru sana Honest Show Queen kwa kunisaidia, nimesikizana na mrembo wangu.
Sasa tumpatie ka hug.
Yes, ndio nilikuwa nataka kuambia.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Ni wakati wa kubusu.
Vitu ni Nashukuru sana Honest Show. Wenye wako na tabia kama mimi, you need to change kabla mja kujua hapo.
Change my friend, okay.
Change, msikujiwe.
HK atawapata hata mkificha.
Change kabla mja kujiwa hapo. Honest Show ifichangi, inaonyesha kitu live.
That's why tunasema si ni honest.
Nataka sasa ufanye hivi. Piga magoti useme I Eugine, I take back my wife and I will never cheat again. Haya.
Na inua mkono moja juu.
Haya, haya guys, wewe hapo sasa director, zoom hii kitu. Mikono uangalie vizuri. Leta simu. Mnashikana na simu. Haya.
I Eugine, I promise sitaki kucheza na utakuwa poa, ndakuhold kama bibi yangu, unipe familia na nakupenda sana.
Harusi. Ah. Oh, beautiful. Yeah. Flowers, flowers, flowers. So guys, it's so nice.
Shanty, usione wivu, simama. Hapa hakuna cha wivu. Simu yako imejiweka fingerprint mara mingi sana. Shika nisiende nayo. So mimi baadhi nimefurahia kuona. Unajua iko fine. So guys, it's been nice by the way. Unajua watu wakiwa wana shida alafu uone wameelewana, so you feel nice. Na sincerely speaking, mimi Linda nakushukuru kwa sababu wakati nilikwambia you look nice, unaniambia I have a husband and the husband is here. Endelea, ni wazi wanapendana, si ndio?
Okay.
Shanty, tafadhali. I know you are very beautiful. I know. Please don't make this man lose his own beautiful world.
Yeah.
Please. Keep boundaries, keep lanes. That's what's important, si ndio?
Yeah.
Kama kuna kitu labda unataka mwasiliane, you are ladies. You can have a ladies talk. Mtafute, ongea na yeye. You need something, you can call me as your bro now from today going forward. I'll give you my number tutaongea, si ndio? So kuna kitu kingine? Mimi nimemaliza.
Okay, si mmeshamwambia asante.
Tumeshukuru sana. Kama Honest Show. Wenye sasa utaenda kusema wenye wako na tabia wale mchange. Wenye wanacheza nje mwache kucheza nje. Cheza nyumbani, tulia. Uko nje kuna magonjwa.
Endesha gari moja.
Ukipata kapesa unakuja na bibi yako mnakula pamoja, sio unaenda unaongeza wanawake.
Mnakula, mnachoma mbuzi, mnakula nyumbani, acha kula pesa huko nje. Pesa peleka kwa nyumba, watoto wakule, wasome, kila kitu itakuwa poa. Hakutakuwa na maneno.
By the way, mtoi wenu ameanza kwenda shule bado?
Mtoto wetu kwa hiyo maneno kesho utampeleka. Sawa?
Sasa Eugene wewe pia acha kujichanganya.
Kesho utampeleka.
Unakumbuka alikwambia miaka ni ngapi?
One and a half.
Ananiambia 1.5.
Mtoto wako na miaka ngapi? 1.5 aende shule.
Sasa si hivyo.
Si 3 years.
Nataka huyu mtoto aanze kuongea ngoso mapema. Nataka mtoto wake aanze kuongea ngoso mapema.
Alisema ataingia shule akiwa 2 years.
2 years.
Yeah.
So, mimi natakieni tu success by the way.
Happy married life.
Aya, sasa tuko hapa. Sasa nataka useme I Shanty accept my friend and sister and who?
Linda.
And that one, Linda. Hatutawahi rudiana tena your man. We will always be keeping boundaries. So, haya. We finish this in good way by the goodwill. Hakuna cha sijui nini.
Okay, I Shanti.
Na msirudiane tena mwanze mambo mingi.
First nasema pole kwa yote nimekufanyia. Ninajua nimekutusi, nimeongea mambo mob, but I'm really sorry. I appreciate. Yaani naomba tu msamaha kutoka ndani mwa roho yangu, sawa?
Yes.
Then sitawahi rudia. I love you so much. Nataka turudi kama kitambo, hata kama sitakuwa na nyimbo mamoja, but let's keep in touch.
And I love you too. I love you too, my friend.
Guys, sincerely speaking, mimi sasa nimekafunga.
Makofi.
Yujo, mimi si nimemaliza.
Nimemaliza, mimi nimeenda na mrembo wangu nyumbani.
Sasa nawatakieni safari njema yenye fanaka. Nitawabeba. Some driving her car, Queen.
Yeah.
Leo ni mimi nawabeba kwa gari yake. After hapo kama mtataka kitu, mkinitaka mimi mniite. Tuongee kama mtaelewana kama familia kuhusu kuendesha gari or something, kama mtaelewana. In case not, mtaka mtu watatu, you can call Queen. You can call me. Tuna kitu cha kufanya, si ndio?
Yeah.
So tuseme aje? Queen, sukafunga twende wote pamoja.
Okay. So guys, finally tumesema sisi kama Honest Show, see, not only returning the lost items, we also reunite the hearts and the family. Finally wamerudiana. Alikuwa anashinda akiniambia nisaidie, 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 but finally simesaidia kabisa, si ndio? So I love you so much. Thank you for the cooperation. Kwanza kwako, mi nikimcall tu hivi anakujanga tu haraka, nimekucall na umefika, si ndio? So HK, mi sijui nikwambia nini. Thank you, thank you, thank you so much.
This is HK.
And make sure you subscribe kwa channel yake inajiita HK Shows.
HK Shows by the way.
Yeah. So guys, bye.
Thank you so much. Watu wangu, ama ni watu wake mmekuwa watu wangu. Mimi nashukuru sana kwa sababu najua ukiona hearts ni pamoja na furahi pamoja, si ndio?
Yeah.
So nikusema hivi kutoka hapa hivi, pendaneni ya ukweli.
Yes.
Acheni eh? In case uone kama mtu mahali ukiambiwa you are looking smart, sema I have a husband.
Hivi hivi.
Sasa lakini now officially to the public.
She's single.
Are you searching?
I'm not searching for now.
Wow.
Ameshanunua gari. Okay, sio kununua gari.
Me too, I'm single.
Ashapata gari sasa eh?
Me too, I'm single.
Hi, HK will join her with someone. Nikutafutie mtu.
And tafutie mtu nataka mtu.
Nikutafutie mtu.
For now, hapana. I need peace of mind.
Nikutafutie mke wa pili.
Oh, ni.
Sawa. So guys, tumemalizia hapo hivyo, kila mtu aende in peace.
Yeah. And if you need our help, please call this number 0741 692 932.
Tutaongea. Si ndio?
That is our number. Call us.
Nilisikia akisema truth can never hide.
Tutasaidia. Forever.
Bye guys, we love you so much. So, endeleeni na amani, Mungu awajalie.
Kwa jina la Baba,
la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. So it has ended well by the way. We hope things will go well. Na kama mtakuwa na issue, communicate. Sio?
Yes.
So guys, bye. Shika mic yako.
Thank you so much.